Murabbi wa Sirajul Munir atasimama japo naye aseme matasara atakachokuwa amejaliwa. Baada ya hapo atampa murabbi wetu Sheikh Abdul Aziz, kwa sababu hali ya hewa kidogo inazidi kubadilika na wale makoraa na wao pia wanalalamika, wanasema baada ya muda kidogo sauti zitakata.
Alhamdulillahi alladhi hadana bi'abdihi al-mukhtari man da'ana ilayhi bil-idhni wa qad nadana labbaik Allah labbaik ya man dallana wa hadana. Salla alayka Allahu barika alladhi bika ya mushaffa khasadin sirrika al-asma fahum sufunun najana himana. Wa ba'd, ndugu zangu vipenzi vya Mwenyezi Mungu, vipenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nimesimama mbele zenu kwa kiasi ninachokiweza katika heshima na taadhima, hususan kiangalia hadhara yenyewe ilivyosheheni wanachuoni, lakini ukizingatia ni hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadhara ambazo kwamba zikisimamishwa kwa nia iliyokuwa njema na zikatekelezwa adabu za huyu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghalib huwa anahudhuria mwenyewe. Ndugu zangu, maneno yaliyoongelewa na Sheikh Abdul Latif ni maneno ya kuzingatiwa, natakana yatafakariwe, natakana watu washikamana nayo, hususan ghalib ya maneno aliongea Sheikh Abdul Latif, ameongea maneno ya qawasimu mushtarak. Tunajua pasina kificho Sheikh Abdul Latif ni katika madhhabi ya Shia, lakini ulimwengu wa leo unahitaji madai wanaosimama kwenye sehemu kama hizi kuongea vitu ambavyo kwamba vinaitwa qawasimul mushtarak. Qawasimul mushtarak ni maneno ambayo kwamba ni ya msingi ya dini ya Kiislamu, ambayo kwamba inatakana yaongelewe sana kwenye ulimwengu tulionao. Ni maneno ambayo kwamba aliyokuwa ni sunni au ahli sunna wal jamaa, aliyokuwa ni Shia, aliyokuwa anajiita Answar na wengineo, wauone uhuruma umati Muhammad, ikiwa wao kweli huko walipoenda kwenye madhehebu yao ni ufahamu wao, lakini tu ni wanachokitaka kule ni njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inatakana sasa hivi tuonee huruma umati Muhammad kwa kuongea vitu vinaitwa qawasimul mushtarak.
Ile kuendelea kuongea maneno ya mtu kutetea madhahibi zaidi kuliko kutetea Uislamu ni kujulisha moja kwa moja huyu ni adui na Uislamu. Naomba nirudie. Watu kuendelea kuongea maneno ya kutetea madhahibi zaidi na zikatumika juhudi zaidi za kutetea madhahibi ni kuonesha huyu amekaa kimadhahibi si kiuislamu na hana uchungu na Uislamu, ana uchungu na madhahibi. Pengineo maneno haya yakawa pengineo nimekosea kuyaongea kutokana na hadhara, tumechangana watu wengi, watu wadogo na nini kitu gani, lakini yanatujenga. Sasa hivi ndugu zangu, ameongea Sheikh Abdul Latif kuhusiana na Mtume Muhammad. Sasa hivi kunahitajika sana kumweleza Mwenyezi Mungu na Mtume, watu wamuelewe sana Mtume Muhammad, wamsome sana Mtume na wausome Uislamu. Kisha wakisoma Uislamu, wakimsoma Mtume Muhammad, sasa hapo mtu kwa ufahamu wake ndo aangalie sasa, ili kufika kwa Mwenyezi Mungu na Mtume nipite njia gani? Nipite kwa madhehebu yepi? Nipite nani ambao kwamba ni shortcut kufika kwa Mtume, kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad? Hao maimamu, hao wanachuoni, ni jitihada zao katika kuweza kuwarahisishia wanafunzi wao kufika kwa Mwenyezi Mungu na kufika kwa Mtume Muhammad. Lakini pale zilipopatikana au walipopatikana watu hawakuelewa maimamu, hawakuelewa viongozi waliojitahidi kwenye masala ya dini, wakao wao wanaenda hata tofauti na wale maimamu wao. Ikawa sasa ni rabsha kama tunavyoiona kwenye ulimwengu. Ndugu zangu, kama kuna maimamu waliotumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makusudiwa ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu na Mtume, basi wao ilikuwa fikra zao na jitihada zao ni namna gani wafike kwa Mwenyezi Mungu na kwa nani? Kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kama alivyotuambia Sheikh Abdul Latif, innamal umamu akhlaqu, watu na umma ni akhlaq. Zikiondoka zile akhlaki, basi hakuna umma. Ndugu zangu tuliohudhuria, tujitahidi sana kujijenga na kujikita kwenye akhlaki. Siwe kiyama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo atasimama, ataanza kuwapokea watu wake. Hapo sasa ndo atajua Sunni ana nafasi kwa Mtume. Hapo ndo atajijua Shia ana nafasi kwa Mtume. Hapo ndo atajijua Muwahabi na ndevu zake ana nafasi kwa Mtume. Ni kitu gani Mtume atakachokizingatia ili kumpokea mtu? Maana siku ya Kiyama, ayu alahbab, si nabii, si raisi, si mwanachuoni, si nani, salama yake siku ya Kiyama Ni kule kuja kuwa karibu na Mtume Muhammad, ni kule kuja kuwa karibu na Mtume. Atakayekuwa karibu sana na Mtume ndio atakayekuwa kwenye usalama zaidi. Na ndio maana hata kina Sayyidina Adam, japokuwa kama tulivyoambiwa nuru iliumbwa ile Mtume Muhammad kabla ya kila kitu, kabla kila ashya, halafu sasa baadaye ndo ikawekwa kwenye mgongo wa Nabii Adam, ikawa inahama watakallubaka fi sajidina, ikawa sasa inahama ile sasa mpaka ilipofika kwa mzee Abdullah, huyu Nabii Allah Adam, na kwamba yeye ndo Abul Bashar. Lakini siku ya Kiyama salama yake, raha yake, mafanikio, wala si kwa ule Abul Bashari, wala si kwa ajili lolote, ni kule kuja kuwa karibu na Mtume Muhammad. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafikia anasema, ana sayyidu waladi Adam wala fakhar, Adamu wa man dunahu tahta liwai yawm alqiyama. Mimi ndo sayyidi wa watoto wa Adam wote, mimi ndo topsi wao, wala fakhar, sijifakharishi, ni atahaddathu bi ni'matillahi shukran. Adamu wa man dunahu tahta liwai yawm alqiyama, Adamu na walio chini ya Adamu wote waliozalikana na Adam, siku ya Kiyama watakuwa chini ya bendera langu mimi. Manabii wote jicho lao, salama yao siku ya Kiyama ni kuwa karibu na nani? Na Mtume Muhammad. Haifai kutaulisha muda kwenye makamu haya, lakini tunasikia sana na mashallah, alhamdulillah, ulimwengu wa leo elimu mpaka chumbani. Sheikh Ramadhani Sungu rahimahullah taala alikuwa akisema, alikuwa ananiambia Muhammad, zamani elimu, yani unapotaja mji wa elimu ni pako uvute kidogo ile sauti. Ilikuwa ukisema Bagamoyo, Lamu, ndio elimu iliyokuwa inapatikana. Yani sharti kwanza kuwa na mada, sijui ni mada gani hiyo. Lakini sasa hivi elimu mpaka chumbani. Kuna kijiji gani hakisomwi? Japo kilichobakia sasa hivi ni kurekebisha usomaji. Nini? Kurekebisha usomaji. Tunasikia mara nyingi kwenye masidi, tunasikia kwenye kitu gani? Masala ya shafaa, sio kiyama namna gani sisi wanadamu sote tutakuwa kwenye taabu ya hali ya juu. Watu watakuwa wakihaha, wakihangaika huku na kule, kutokana na hali itakavyokuwa imetupata sisi wanadamu. Ikiwa leo saa 8 mwanadamu hawezi kukaa pale pasina kukaa kwenye kivuli, jua kali la ajabu, ukimwambia kaa pale, hata kama ni mwanafunzi mwambie nitakupa fathi hapo, hebu kaa pale, sema da, ama mashehe siku hizi wao wanaangalia vizuri. Na hivi jua tunaambiwa liko zaidi ya maili milioni 30. Lakini saa 8, mtiti wa saa 8 jua likifunguliwa kisawasawa, hakuna atakayekaa pale. Hata uandae watu karamu ya ubwabwa pale saa 8 hakuna kivuli, watabaki wale walafi tu. Na walafi wenyewe watakavyokula watatumia sifa yao kilafi, maana hawatokula kiadabu kidogo kidogo, wanazidi kuumia, inabidi watumie sifa yao kilafi. Lakini siku ya Kiyama jua litakuwa kadri al-mail, maili moja. Jiulize ni hali gani tutakayokuwa nayo si wanadamu. Hapo wapo maraisi, hakuna cha uraisi. Hapo wapo wafalme, hapo wapo matajiri, hapo wapo kitu mawaziri, wapo kitu gani, lakini hakuna chochote. Binadamu watakuwa kwenye hali ya udhalili, watakuwa kutokana na hali ile, watakuwa akili zao wakijiongeza, Tuenda kwa manabii wakatuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaenda kwa Abul Bashar ambaye ni baba yetu Adam alayhi wa nabina afdalu salatu wasalam. Tutamsifu. Unajua siku zote unapoomba kitu bana lazima umsifu sifu mtu, ili pengine hata Mwenyezi Mungu ukitaka akupe umsifu kwanza. Basi tutamwambia anta abuna Adam, wewe ndo baba yetu na nini, tusaidie kutokana na hali hii. Mwenyezi Mungu atuhukumu, kama ni mtu kwenda peponi aende peponi, kama ni wa motoni aende motoni, na sallallahu alaihi afya. Hali hii ni ngumu, ni tete na kitu gani? Lakini kutokana na hali ya kwamba Mwenyezi Mungu siku atakuwa amekasirika vya ajabu, mwenye baba yetu Adam alayhi wa nabina afdhalu salatu wasalam atatuambia ni kweli mimi ni baba yenu, lakini Mwenyezi Mungu leo amekasirika, hajapata kukasirika kama alivyokasirika, wala hatokasirika baada ya leo kama alivyokasirika leo. Ni kweli mimi mwenyewe na madhambi yangu na yakumbuka madhambi yangu. Mwenyezi Mungu ndio mtume atafanyaje? Atasujudu Mwenyezi Mungu na hasira zake, lakini akimwona kipenzi chetu Mtume Muhammad, tuna haja kama alivyosema Sheikh Abdul Latif, tuna haja kujifaharisha, tuna haja ya kufanya ya kuwa na dhukuriyat, tuna haja lazima tumkumbuke mtume wetu. Ni maida adhima, hii ni maida adhima, unzila minas samaa, min maidati alladhi unzila, ni maida kubwa kuliko hata maida iliyoteremshwa na Nabii Isa. Ile ni chakula bana, hadha qutu ruh, hii ni chakula cha roho chenye kudumu kuliko chakula ambacho kwamba kile mara nyingi kinaishia sehemu chafu. Na mtume ni maida, mawaid alkhairi mabsuta liman bayarida, kama anavyosema Imam nani, Imam Ali al-Habshi, mawaid alkhairi mabsuta, mawaidi za Mwenyezi Mungu zimetandikwa, anajua, anapenda aliyo mzima na aile. Hii ni maida adhima. Acheni hawa jamaa zetu, tumesema kwamba haifai sana kuongea, lakini pamoja na hivyo tuona kwamba na jamaa zetu Shia ni jamaa zetu, Wahabi ni jamaa zetu, na nini jamaa zetu tu tunavumilia, lakini saa zinginezo mara moja moja kule tukiwa darasani kwa ajili kutahadharisha wanafunzi wetu. Unajua hata makamasi ni ya kwako, lakini kwa sababu ni sio ya kwako, vile ni ya kwako, sio kwa vile ni ya kwako, basi hata wewe unatembea tu nayo imening'inia. Kila madhahib yana mtazamo wenzake, yani kiadabu ya madhahib ilivyo, kile mwenzake amtazame mwenzake yuko kwenye makosa, lakini aseme kama alivyosema Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu. Sayyidina Ali bin Abi Talib, kama tunasema wenzetu hawa walikuwa na adabu zao, walikuwa hawakati moja kwa moja kwamba huyu ni kafiri, huyu ni kadhaa. Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, wale walikuwa wakimpiga, aliulizwa na jamaa zao akiwa kwenye vita, ameulizwa na jamaa zake, hao wanaotupiga wa Sayyidina Ali wanaokupiga hao ni makafiri? Anasema la, minal kufri farru, minal kufri farru, hawa kwenye ukafiri wamekimbia. Haya, kama si makafiri basi ni wanafiki hawa. Anasema si makafiri. Makafiri gani wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi hivi? Sababu walikuwa kwenye vita vile, usiku ikifika kwa Gamleli, makundi yote wako wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema hao si wanafiki. Nini? Wanafiki tumeambiwa kwenye Qur'ani ni Mwenyezi Mungu kwamba la yadhkuruna Allaha kathira. Hawamtaji Mwenyezi Mungu, wao wanamtaja Mwenyezi Mungu. Sayyidina Ali sasa nao wanatuchanganya sasa. Si makafiri, si wanafiki, hata tunapigana nao mpaka tunauana wao, tunauana na wao. Ni nani sasa? Anasema haulai qaumun min ashabina asabatuhumul fitna. Haulai qaumun min ashabina, hao ni watu katika jamaa zetu, katika Waislamu wenzetu, wana la ilaha illa Allah wenzetu, lakini asabatuhumul fitna, imewapata wao fitna. Ile fitina iliyo ndani ya vichwa vyao ndio tunapigana nao, hatupigana na wao, tunapigana fitina iliyo ndani ya vichwa vyao. Na ndio ile sahaba gani yule Aba Ubaida kwenye vita vya Badri, ilikuwa yeye baba yake yuko kwenye upande nini? Upande wa makafiri kule. Sasa yeye azma yake apigana makafiri wengine, asipigane na babake, lakini babake nongo yake nini? Apigana na mtoto wake. Yule mtoto kila akimkwepa baba yake apigana makafiri wengine, baba yake anamfuata yeye. Kila akimkwepa baba yake, lakini baba yake yeye anafanyaje? Anamfuata.
Baadaye Aba Ubaida akaona kwamba huyu anazidi kunichelewesha, akaweka upanga kwenye kichwa cha babake akamkata. Wa! Sasa wanasira wanasema Aba Ubaida hakumuua babake, aliua ukafiri ulio kwenye kichwa cha babake. Ndio ile kateremka, la tajidu qauman yu'minuna billahi, yani yuaduna man hada Allaha wa rasula walau kana abao. Sasa kuna namna lazima tuwatahadharishe watu wetu, madarisi yetu, wanafunzi wetu, tuwatahadharishe kwamba Shia achani nao, tahadharishe na Shia, tahadharishe na Wahabi, ni lazima. Lakini hali ya kuwa tukiwafundisha haulai qaumun min ashabina asabatum le alfitna, lakini ni watu katikati sisi, ni wana la ilaha illa Allah wenzetu, na kwamba ili sasa ile fitna tuitoe, tuwe na hikma, tuishi nao vizuri ili tuwatoe kwenye fitna. Maana mtume hakuja kuhukumu watu. Nini Mwenyezi Mungu anasema nini? Bimusaitir anasema nini? Bimusaitir, lasta alaihim bimusaitir. Mtume hakuja kuhukumu watu. Mtume amekuja kuwatoa watu kwenye dhulmati ila nur. Na ameutoa vipi? Ameutoa bi akhlaq, kwa akhlaki njema, muamala mzuri na watu. Namna gani atawatoa kule? Habib Umar Sheikh wetu anatuambia kuna kitu inaitwa at-tasrihu duna tajrih. At-tasrihu duna tajrih. Lazima kuswarihisha haki. Haki lazima uswarihishe, lakini duna tajrih. Akhlaq. Sasa kama tulivyosema, tulikuwa kwenye hadithi ya shafaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio atafanyaje? Atapomoka pale, atasujudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha Mwenyezi Mungu atamwambia nini? Ilikuwa jambo mutaradhi iliingia hapa katikati, eh? Tukasema kwamba jamaa zetu wa Kihabi hawa na ni pesi sana kulea umma. Ndio maana nasema kwamba madai sasa hivi wanatakana wao na ruhuma na umma, namna gani watafanya kazi pasina kuudhuru Uislamu, lakini matabin alhaq wa tasri' alhaq bidun tajrih. Ni kazi sana, samahani. Sasa turudi kule, hii ni kule jamaa mutaradha tu, Wahabi wanapinga mawaidi kama haya, tutafanyaje ili tuwaingize huku? Ni wajukumu letu. Haula qaumun ashabina ya alhabab, audu maratan baada ukhra. Haula qaumun ashabina, ni jamaa zetu, tutawafanyaje wao na watu waonjeshe ladha ya maida hii? Haula maradha, hao ni wagonjwa hawa, tutafanyaje tuwalishe ladha hii ya chakula hiki mawaidi? Sheikh Abdul Latif anatuambia ikiwa kile chakula cha Nabii Isa kiliteremshwa, vipi Mtume Muhammad? Mtume Muhammad ni maida. Mtume Muhammad ni chakula cha ajabu. Hakuna chakula kitamu kama Mtume Muhammad. Wewe na wao wale Wahabi, kama huna uone huna ladha na Mtume, tunakwambia sio chakula ndo kibomu, ndo bomu, ni wewe ndo bomu. Kad tunkiru dhawa shamsu min ramadi kama yunkiru alfamu ta'ama almai min saqami. Saa zinginezo jicho laweza kupinga miale au nini mwanga wa jua kwa sababu nini? Tumefahamiana? Saa zinginezo jua macho yaweza kupinga hakuna mwanga wa jua, na alikuwa jua limewaka kisawasawa, ni kwa sababu jua halipo, macho yake ndio yanatonga tongo. Kama vile mdomo huwezi kupinga tamu ya nini ya chakula, si kwa sababu chakula sio kitamu, bali kwa ajili nini ya ugonjwa alionao yeye. Sisi hapa mashallah tukiondoka tukwambie mashallah, jamani mnaonaje Mtume, maulidi mazuri, hatuondoki hivi sina ubwabwa. Kuna mtu atarudi mwakani naye adhi ulionayo. Ndio yule mtaalamu mmoja, wali mmoja alitembelewa na wali mwenzake, akala chakula akasifu sana, lakini yule wali aliyopika chakula baada ya kusifiwa amepika chakula kizuri, akamwambia mwenzake, kulha innama tayyabatha nafsuka, Kula kilichofanya mpaka uone tamu ya hiki chakula ni afya yako. Wewe ungekuwa mgonjwa usingeona kitamu ni kitamu nini hiki chakula nini bana? Ni kitamu. Wewe hapa bwana, Mtume Muhammad ni mtamu bwana jamani. Mtume Muhammad ni mtamu. Kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna ajabu sana. Waulizeni wala ashikina, waulizeni walioonja. Kama huna macho ya kuona mwezi, waulize walioona mwezi. Sio watu wanafungaga mwezi Ramadhani kwa kuona mwezi bana, eh? Ehe. Sasa mtu hai yote ni jumla te mu'tarad. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu ajabu sana. Siku ya Kiyama atapomoka, ataambiwa na Mwenyezi Mungu, irfa rasaka ya Muhammad. Ya Muhammad irfa rasaka. E Muhammad, nyanyua kichwa chako, sal tu'ta, omba utapewa. Ndio mtume aanza kutulalamikia. Angalia manabii wote wameshindwa kutuombea kwa nani? Kwa Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekasirika, hajapata kasirika kama alivyokasirika, na manabii wote wanaogopa, lakini mtume ndo ameweza, na Mwenyezi Mungu anambembeleza, ya Muhammad, ya Muhammad, birafi mithla mufradil alami, ya Muhammad irfa rasak, e Muhammad nyanyua kichwa chako, sal, sema bana, omba, tu'ta, utapewa. Kama nabii wengine wameniogopa mimi, basi wewe usiniogope. Ndio Imam Busairi anasema wala yadhiqa rasulallahi jahuka bi idha alkarimu tajalla bismi muntaqimi. Wewe mtume wewe, ndio maana watu wanajua kumbembeleza mtume, kwa sababu mtume temu zote yeye mambo yako yote, ibada zako hazikufikishi kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ukitaka kufaulu mambo yako fi dunia wa fil akhirah, pitia kwa Mtume Muhammad. Ndio min aqwa wasaili usuli ila Allah, miongoni mwa wasila za nguvu kabisa za kufika Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia wabtaghu ilaihi alwasila, moja katika wasila kubwa katika akbar alwasail, aqwa wasail ni Mtume Muhammad. Ndio wenzetu wakibanwa sana matatizo wanamwambia ya Rasulullah, dhaqati hilati wa qallat hilati, wanasema nini? Dhaqati nini ya Rasul, assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah, dhaqati hali wa qallat hilati adrikni ya Rasulullah. Mtume Muhammad, wala yadhiqa Rasulullah. Ikiwa siku ya kiyama watu wataogopa kuomba mambo yao, Mungu amekasirika, je, vishida vya duniani? Tawasal Mtume Muhammad. Mambo yamekuwa mazito, tawasal, mwambie Mtume Muhammad, dhaqat hilati wa qallat nini? Qallat hilati wa dhaqat hawali, kama walivyosema, hali yangu imedhikika na ujanja umenishia, adrikni ya Rasulullah. Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad atakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mtume siku ya kiyama, manabii wote wanamuogopa Mwenyezi Mungu, lakini mtume anaambiwa irfa rasaka, nyanyua kichwa chako. Ayu alahbab, maneno marefu, walakin tunachokitaka ni nini? Tumesema siku ya kiyama, wewe Shia, wewe Suni, wewe Muhabi, fainali ni siku ya nini? Ya kiyama. Utakayekuwa karibu na mtume ndo hapo ndo utajua ushia wako una nafasi, usuni wako una nafasi, uhabi wako una nafasi, ndevu zako zina nafasi, maulidi yako yana nafasi, madufu yako yana nafasi, au namna gani? Sio kiyama, sio hapa shehe, sio kiyama, sio kiyama. Atakayekuwa karibu na Mtume Muhammad ndiyo ambao kwamba atakuwa ndani mwa usalama. Nani atakayekuwa karibu na Mtume Muhammad siku ya kiyama? Kila mtu atadai, mimi bana, sisi Suni bana, sisi Shia bana, sisi Wahabi bana. Kila mtu ataanza kudai hapa, sio eh? Lakini tunakwambia la tada'anna inna likulli shay'in alama. Usije ukadai ukadai bana, kila mtu hudai, lakini siku ya kiyama hakimu ni moja. Mtume anaanza kutubashiria kuanzia duniani hapa, inna min ahabbikum wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa. Miongoni mwa vipenzi vyangu vya hali ya juu siku ya kiyama, wapendekezaye sana kwangu mimi siku ya kiyama na watakao karibu sana na mimi siku ya kiyama, ahasinukum akhlaqa, mzuri zaidi Bism tafdhila, ahasinukum, ile mudhafu ile imekuwa ndo mafudhulu. Yani nyinyi wote yule atakayekuwa zaidi yenu kiakhlaq, la bidarbi dufu wala bitarbiyati lihiyat kathira wala bidhaka wala bidhaka, ahasinukum akhlaqa, mzuri zaidi anawazidini zaidi wenzenu kiakhlaq, kimuamala, muamalatu bainahu wa baina Allah, muamalatu bainahu wa baina rasulih, muamalatu bainahu wa baina kutube, muamalatu bainahu wa baina khalqi. Muamala mtu muamala yake na Mwenyezi Mungu, muamala wako na Mwenyezi Mungu wako, muamala wako na nafsi yako, unaiamili nafsi yako vipi? Unaihurumu nafsi yako namna gani? Unaamiliana na Mwenyezi Mungu namna gani? Unaamiliana na zile shairi za Mwenyezi Mungu namna gani? Heshima, adabu na shairi za Mwenyezi Mungu. Unasikia adhana, unaheshimu vipi adhana? Saa zingine kuna adhiniwa adhuhuri au kitu gani, mnasimama wote. Lakini sasa hivi watu adhana inaadhiniwa, watu wanapiga porojo tu. Alafu anasema mimi niko karibu na mtume. Mtume yupo? Yesu msumara mtume nani wewe? Adhana. Siku moja Imam Ali al-Habshi, leo tunaangalia watu wanajifaharisha, mimi Habshi, Maulidi Habshi, Maulidi Habshi. Mnaujua Habshi wewe? Imam Ali al-Habshi siku moja amepita, adhana inaadhiniwa, watu wanaongea, alisimama akalia sana Imam Ali al-Habshi. Anasema nini? Hujibu wa kafa bil hijabi adhabu law annahu sami'u nida fa ajabu. Hawa mpigwa hijabu hawa, yatosheleza hijabu ni adhabu. Law annahum sami'u nida fa ajabu, laiti wangesikia adhana wakakaa. Shairi za Mwenyezi Mungu. Misahafu leo utakuta misikitini misahafu inatupwa chini, inawekwa chini. Ya ahbabi, ya ashabi almaulid, enyi watu wa maulidi mnajidai sisi ni watu wa mtume, msahafu unakaa chini, maneno ya Mwenyezi Mungu yanakaa chini. Nendeni kwenye majumba huku utakuta misahafu ilivyotupwa tupo, mingine imewekwa juu kitu, misahafu imewekwa vitu vingine juu. Aisha hadha tarbiyat man dha, malezi ya nani haya? Malezi ya huyu mtume tunamkusanyikia hapa. Kitabu Allah ya'lu wala yu'la alayhi makanatan wa qadran. Kitabu cha Mwenyezi Mungu hakikujui chochote bwana. Wenzetu walikiletoa msahafu, mtu anakuja kutoka kule ana msahafu, sahaba anasimama huku, msahafu unakuja kule anausimamia, anasema hadha kalamu rabbi, anaushika, anaubusu, anaushuma, anakumbatia, hadha kalamu rabbi, hadha kalamu rabbi, anasema maneno ya Mola wangu, maneno ya Mola wangu. Leo msahafu unatupa chini, maneno vitabu vinatupa chini vitabu. Kwenye taalimu almutaalim tunasema wa min ta'dhimi alilmi ta'dhimi alkutubi, miongoni mwa kuadhimisha na kuheshimu elimu ni kuheshimu vitabu. Kaifa laha ya ummati Muhammad? Ta'dhim mtu Muhammad. Tuba thumma tuba liman kana ta'dhimuhu. Tuba thumma tuba, tunagani tu tuba thumma tuba. Bwana, unaona sauti yangu ilivyo mbaya eh? Sheikh Rashid alikuwa anasema eti nisome mimi, nikamwambia jo pastor bantu. Umeamini sasa hivi eh? Unaona nasoma sauti Rabia. Tuba thumma tuba liman kana. Namna gani wenzetu walikimsikia Mtume Muhammad, maswahaba, ulize kina Sina Ibn Abbas. Ibn Abbas alikuwa ni kathiru mizah, alikuwa ni mtu wa mizaa mingi, lakini akisikia Mtume Muhammad ametajwa alikuwa anabadilika, alikibadilika rangi Sayyidina Ibn Abbas. Tunasoma maneno kwenye kina Busairi, tunasoma maneno kwenye nini? Kwenye Burda. Batu ati tukose mvua na hadi ati Burdai. Amin tadhakkuri jirani bidhi salami mazatadamu an jara min muqlatin bidami amuhabbati rihu min tilqai kadhimatin wa umadha albarqu fi dhalmai. Wenzetu walikuona tu mwanga tu wao madha albarqu fi dhalmai, walikibadilika rangi. Mazatadamu an jara min muqlatin bidami. Leo mtume anatajwa utafikiri kama anatajwa mapepe kale bana.
Niwaambia vijana wao ni vijana wetu, nawaambia maulidi nani swala nini swala ya mtume nasoma kwa wengine walikuwa wamekaa, nawaambia inukeni bana. Sio mtume mpaka atajwe kwenye madrasa yenu bana, mtume kuna mtume kila madrasa bana. Inukeni bana. Mtume akitajwa hadha itingishike yote. Asa madrasa vingi baba mavi kalala. Bana ايش هذا? Ni taadhima hakuna hapa mashaikh. Madrasa yako ni hivyo, tumpende mtume. Anajidai anaishi kikweli, kumbe anashikisherekea ni madrasa yake sio mtume. Inshallah. Ndio tumesema acheni kuheshimu madhahibi na madaris. Watu wanatetea madarisi zao, watu wanatetea madhehebu yao, hawatetei Uislamu wala hawamtetei Mtume Muhammad. Ndugu zangu, bana samahani bana, mimi nikamdari kidogo kuongea. Naombeni watu wa Maulidi tubadilike. Siku ya Kiyama mtume atatupokea si kwa kusoma kwetu maulidi madufu. Tutapokelewa kwa akhlaki zetu. Inna min ahabbikum wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa. Mwenye akhlaki njema. Si tunaambiwa hata kafiri uishi naye namna gani kwa akhlaq. Inatakana makafiri waishi kwenye miji yetu, kwenye nyumba zetu, wachukua akhlaki zetu. Lakini leo miji ya Kiislamu Kondoa ilikisifiwa mashallah, lakini si Kondoa imeharibika nini? Sasa hivi mwingiliano wa makafiri na kitu gani? Watu zamani watu walikuwa haamini kama Kondoa kuna aziokuwa Muislamu. Ni kweli si kweli bana? Lakini sasa hivi miingiliano imekuwa Waislamu watu wa Maulidi sasa hivi wanabadilishwa akhlaki. Lakini ilikuwa sisi watu wakiishi na sisi, wa in ahadu minal mushrikina stajaraka fajiru hata yasma kalam Allah. Mmoja kati ya mwajiri akitaka ajira nyumbani mwako, mwajiri mlete pale nyumbani, aone akhlaki, aone jamalul Islam, aone ile decoration of Islam, yani ule uzuri wa Islam, ashuhudilie mpaka mwenyewe avutike. Lakini leo tunavutiwa na wapumbavu. Watu waangalie akhlaki zetu zilivyokuwa nzuri, zile akhlaki ziwavutie. Hakadha alislam tuallimna. Uislamu ndio unatufundisha wa in ahadu minal mushrikina istajaraka faajirhu. Lakini leo tunakaa na makafiri tunachukua nini? Tabia za kikafiri. Leo kuja na maulidi, mtume itasaidia nini bana? Sheikh Sunga alikuwa anasema kumpenda mtume si vishindo, kumpenda mtume ni vitendo. Rahimahullah, Mungu amrahamu. Mzee alikuwa na hekima sana yule. Kumpenda mtume si vishindo, kumpenda mtume ni vitendo. Utapata nafasi kama ya kana kama Sina Abubakar wewe? Hamtume Abubakar jaka nyirinadi. Haya ni mahaba, haya ni vitu jaiz na ni vitu vinatakana imeleka. Ni vitu ya jaiz kwamba mahaba idha zada almahabba saqat lahu hala hada khalas ya Abubakar da'awhum waache Abubakar, waache hawa hata ya'lam alyahud wan nasara anna fi dinina fusaha. Hata mayahudi na manasara wajue kwenye hata kwenye dini yetu kuna furaha, lakini si ndio hiyo tu. Abubakar atakuwa daraja lake la ajabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio alikuwa hajakanyiria bana bana. Samahani sana, Mwenyezi Mungu abariki sana. Lakini yote haya Mwenyezi Mungu abariki walioasisha hizi maulidi. Ni wasaili zimeanzishwa na wanachuoni, lakini tunaambiwa min alaibi an taj'al wasilata ghayatan. Katika aibu kubwa ni kujali wasila ukiifanya ni ghaya. Wasomi wanajua kuna kitu inaitwa wasila na kuna kitu ghaya au maksad. Lakini haya maulidi ni vitu vimeanzishwa kwa ajili ya kukusanya watu. Mimi shekhe wangu Al-Habib Umar, katika mashekhe zangu, mama shekhe zangu wako wengi. Ustadh Ali Muresi pale Masange, ustadhi wangu Sheikh Ramadhani Sungu ni shekhe wangu, Meleke Sheikh Juma Dodoma pale shekhe wangu. Lakini miongoni mwa shekhe wangu na Al-Habib Umar, baba yake alikuwa ni dai mkubwa mkubwa sana. Wanaosoma faraidhi hata vitabu vya Lamu hivi vya nini Ghawamidhi vile, kuna sehemu huashiria kitabu kikubwa, yani muhimu sana, kiungo sana katika faraidhi, amekitunga huyo Al-Habib Muhammad bin Salim Al-Hafidh, babake Habib Umar. Huyu ilikuwa nafikia wanaenda huko Ubeduini huko, wanaenda kule wanaangalia tutawalinganieje hao watu. Wameenda na kama matablighi wanavyoenda na vyombo vyao, kama matablighi wanavyoenda na vyombo vyao kule.
Basi wafika kule wameangalia, wakuta msikiti kule watu hawaswali msikiti, yani unafungiwa tu nini ngamia pale, watu ngamia zinakunya pale. Walifika tutawalingania jana mabedu, unajua mabedu sio inna ashadda nasu kufa nini al-arabu ashaddu kufru wa nifaka. Maarabu sio arabu, Waarabu, Arabu sio Waarabu, Arabu ni mabedui wa shamba, wale watu wa shamba. Sasa walipofika pale wakawa wanajiuliza, hawa watu tutawalinganieje? Wakawasoma watu walivyokaa, avenda ngoma sana, mahabaibu na mavilemba yao mashallah, elimu hapo siseme, uwali ndio siseme. Wakaona jinsi ya kukusanya watu hawa mabedu hao wanapenda ngoma sana. Tolincho reti jiri sufuria tu jojo rere leti kankacha kankacha kankacha, mahabaibu wanacheza, twende. Wakanajua kwa design hiyo maarabu watakuja. Walipokuja, twende chukua haya, chukua 200 haya, twende haya, haya, imeleka eh? Wakacheza wakacheza wakacheza, wakaserebuka, wakaja. Basi wale Arabu wakaja, wakajazana pale, wamecheza wamecheza. Akasema sasa jamani, tupumzike kidogo. Sasa kwa tupumzike, hebu tuongee kidogo, mmoja wetu aongee. Unaona wasail, mtu anatafuta ikhtira alwasail. Kuna kitu inaitwa au tajdid alwasail. Kuna vitu masala dawa, unaposoma watu waliosoma masala dawa, kuna vitu kama hivi muhimu sana. Dai au ni mtu ambaye kwamba namna gani wa kuangalia waqi na namna gani ayakhtari wasail kwa ajili ya kukusanya watu. Basi akakusanya watu. Sasa basi jamani, wakati tunapumzika kidogo, basi mmoja wetu aongee kidogo. Wakapata nafasi ya kufanyaje? Ya kuongea. Akaongea, watu wakarutubia kwa Mwenyezi Mungu. Pale pale wakainuka, wakasafisha msikiti, wakaswali. Mpaka leo watu wanaswali. Hizi ni wasaili. Wazee wetu waliona kondoo huku, tufanyeje? Kondoo kuna vantu venda vina jamanga. Ava kubasa moja kwa moja na msikiti haiwezekani hapa. Endi tubo hivi vifuandana che na vina jamanga imeleke. Wengine hawajui hata vina jamanga humu eh. Watoto wengi watoto maplastiki humu. Wale wengi vijana wa leo hawa. Vijana wa leo hawa mashallah imeleke. Haya maulidi ni wasaili. Wazee wetu waliona, na ndio maana kondoo ikafaulu kusilimu watu wengi sana. Tukisema kondoo huku ni chemba, lakini hata uchemba si umekuja tu lakini kondoo bana. Eh? Hao vibana? Hatugombani majimbo. Amoto atokia tukifindo sasa vita hapana. Nimeleka eh? Ni wasaili. Sasa aibu kubwa ni kujalia wasila kwa ni ghaya. Haya maneno mazito kuyafundisha ni kazi, lakini kutolea mfano miongoni, mfano mimi nsanga tola makopo kuro hai ikekeri imeleka eh? Hakuruka vi fiki kikeri dandre mboche ngazi. Kwa hiyo ngazi jatengenezwa kwa ajili ya yotora vintu kura jamakekeri imeleka. Mawe nga katengeneza ngazi makachana ngazi bano kifakari kinate ngazi nena ya nena ngazi ya nena ngazi ya nena ngazi. Ana akili huyu sapanda ni kekeri nena ngazi vina ngazi. Ana akili huyu. Ngazi ni wasila liusuli ile kekeri au vibana. Sheikh Zunga anasema ningeongea Kiingereza hapo watu wanasema toibu toibu, lakini kirangi imeleka. Watu wameabudu Kiingereza kweli. Imeleka. Ngazi ni wasila ya kufika wapi? Ikekeri kwa kuchukua makopa na nini imeleka. Makopa manini yale nini yanaitwa nini yale? Makeve asante. Imeleke. Lakini ukatengeneza ngazi kwa ajili ya ngazi vitu wewe nini? Maulidi hizi, mikusanyiko hii ni wasila. Ni aibu tukabakia na maulidi tu, hatuna akhlaki, maulidi tu, maulidi tu. Tusina akili jawanda na ngazi, hatuna akili. Maulidi zitubadilishe. Maulidi zitubadilishe. Hapa tunasoma mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ni sira ya Mtume liyatajasada amama na surat an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ituwezekenie, ituie nini ile sura ya Mtume iwe mbele yetu, tumwangalie Mtume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tunaposoma hizi ni kwa ajili Mtume alikuwa hivi, alikuwa hivi, ila tujue Mtume wetu alikuwa hivi, kwa na mimi nimuige hivi.
Lakini sio tubaki tu na maulidi kama maulidi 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 ndio fakari ya kutofumira mafirauni wakubwa kumtani huko. Na wanaoongoza kwa ufirauni mkubwa ni watu wa maulidi. Hajo fuma ana kufumi kofinje ila la iri la rodo mara maulidi kwa afumiri mara kafumi wanji basi. Imeleke anaingia mtaani na moto yachwe. Alafu imeleke no gani Qur'ani na kitu gani kumbe ni musingo kintu kiosa kirio.
Waliyadhu billahi min dhalik.
Sheikh Rashid huyo hapo siku moja anasema hakuna watu wabaya kama wasomaji Qur'ani. Sio nani. Imeleke hakuna watu wabaya kama wasoma nini? Qur'ani. Jamaa mmoja alisema kwamba siku moja alitunduka, siku moja yuko kwa vichakani huko. Akaanza kusikia Qur'ani. Sasa hii Qur'ani huko vichakani wapi? Na akalonderi. Akaanza kuifuata. Joshua itundu nera jamaa muntu mulume na muntu mke. Vimirwa muntu ngamwe sere sendro kwa hera tuko tawangani wa ani anire Qur'ani kwa. Kwa sababu alimpenda, alimsikia wapi? Alimsikia kwenye maulidi. Alimsikia kwenye maulidi, alighani binti. Na mabinti hawa wakisikia sauti nzuri ndivyo wanonyweka, wanonywera vitari. Jara mpira ni moto, jara mpira moto. Hawa wanawake hao. Wanawake wakisikia sauti nzuri nija mpira ufikiri moto ndareno herara mpira nyingi. Sasa tunaandaa maulidi, kumbe ni tunaunganisha kijana na binti kule. Maona tunaandaa maubwabwa akina Shehi, tunaandaa maubwabwa mavikao, kumbe antu tunamwepesishia jamaa mwenzetu hapa kumpata binti huko. Baadaye niko sasa hivi. Sio njole hata na kwende wao ha lakini ile kwa here ta je unga nani jamaa kituni. Bwana Sheikh Abdulaziz samani sana. Afwan Sheikh Abdulaziz. Ni mashehe zetu hawa, haifai kuchekesha chekesha mbele zao. Lakini haya ndio hakika. Maulidi zetu zinakuja inasababisha minkari mikubwa. Hapa hapo ndo wake za watu leo watazini, no apatire njera. Sio ndo apatire njera yo so visa kana mtu fulani wanatafutana na watu leo ndo watapatana na haina maulidi, kumbe ni maulidi mengine vitu matunduku.
Waliyadhu billahi.
Tuna haja kubwa ya ahbabi. Sisi ni wana maulidi wote. Tunasemana sisi kwa sisi. Tuna haja kubwa kumuiga mtume. Maulidi zetu ni wasila. Siwe kiyama, fahari yetu ni kuja kuwa karibu karibu na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kitakachokufanya wewe uje kuwa karibu na mtume ni nini? Akhlaki na wingi wa kumswalia nani? Mtume Muhammad. Sababu zimekuja riwaya mbili, eh? Inna min ahabbikum wa aqrabikum minni majlisan yawm al-qiyama ahasinukum akhlaqa. Wa inna min ahabbi inna min aqrabikum minni majlis yawm al-qiyama aktharukum salata alayya. Ule mwingi wenu kunitakia rehema mimi Mtume Muhammad. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema kila mtu ajenge kwenye moyo wake shauku ya kuja kuwa karibu na Mtume Muhammad. Si utajiri, si uraisi, si uwaziri. Acheni hizi propaganda zikafiri. Acheni propaganda zikafiri. Na sisi kama tunasema kwamba maulidi zetu ziongee kawasi mushtaraki. Tunaongelea sana watu kugombana, sijui pointi ya Washia, pointi ya Wahabi. Makafiri wanashambulia umati Muhammad. Wanapandikiza propaganda kwa umati Muhammad. Wanapandikiza mahaba na dunia vijana wetu. Taanza mada nyingine, Mungu anihifadhi.
Naam.
Lakini tumepandikizwa fikra mbaya za makafiri. Sisi tunaona tu fikra mbaya ni nani? Ya Muhammad. Fikra mbaya ya Shia. Ufafiri nje ja tongera vahabi vavantu. Tongera mashi vavantu ufafiri nje ja. Huku nyumbani kwako wewe mwenyewe umejazwa virusi vya kikafiri. Sheikh wangu Al-Habib Umar rahimahu hafidhahullah anasema ya kwamba Kuna Waislamu wanaswali lakini vichwa vimejaa ukafiri. Anaswali anasujudu na kichwa kilijaa nini? Ukafiri. Na tabiza nini? Mahaba na dunia. Sasa hivi watu wakiambia someni, someni bwana, kesho utakuwa waziri. Eh bwana we. Someni dunia itakuwa vizuri kwako wewe. Eh bwana we. Tunapandikiza vivi gani? Watu wasome iqra bismi rabbika alladhi khalaqa bana. Soma kwa ajili ya Mola wako. Soma chemistry, soma physics, fafiringeja, njeja, sijui iqra hii ni nini, haijatajwa mafuulu yake. Sijui kwa ajili ya taamimi imeleke. Kwa hiyo hata physics, hata chemistry, hata kitu gani ni kweli chemistry, lakini tunasoma kwa ajili ya nini? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. So iqra kwa ajili ya dunia, kwa ajili ujukuu waziri bana. Bana, soma iqra bismi rabbika alladhi. Ndio tunasema elimu zimejaa hata madaris zinafundisha, lakini sio bismi rabbik.
Naam.
Madaris zimejaa, madrasa zimejaa, lakini sio bismi rabbik.
Naam.
Iqra bismi rabbika alladhi. Soma chemistry, soma biology, soma physics, soma sijui balagha, soma mantiki, soma kitu gani, lakini bismi rabbik. Bismi rabbik. Kijana amjue Mwenyezi Mungu. Soma chemistry kwa ajili mtu amjue Mwenyezi Mungu. So usome kwa ajili, yani wewe ukae kuchunguza kwa kusoma kwa sayari kura iso wasuji mercury imeleke imara sari so mercury konjo ko yono kana na bajungu. Alafu tangi kwa sayari so kwa ajili upate waziri. Bwana wewe una akili kweli? Yaani ukasoma vitu Mungu alivyoviumba kule, badala ya kuogopa huyu aliumba hili lisayari na elea linazunguka kama majumuatu shamsi au linazunguka jua, badala kujiuliza huyu aliumba lile dude alafu linaelea pasina kuia na kitu gani, huyu Mungu yukweje? Mauka mwofa Mulungu. Wewe ndio unapata nafasi ya kuja kuita mimi ni profesa alafu na unyuma bia na kitu gani, si waziri. Huu ni umeto. Inma yakhsha Allah min ibadi alulama, inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Inma adatu hasri, sio? Inma yakhsha Allah min ibadi alulama. Wewe ndio unataka uwe na khashia zaidi. Wewe umesoma vitu vile vinavyojulisha ala inna kulli shay'in tadullu ala annahu wahid. Wewe umesoma vitu vya ajabu ajabu, vitu Mwenyezi Mungu ameumba kule, sio? Hadi mjunga ndio kuhadithia, mzungu anapokuhadithia ameona Sara Mercury ndio yeye ametengeneza. Alafu badala watu kumogopa yule aliyotengeneza, na yeye akaanza muofa ama jungu haya, ni okofa haya. Haya sino ni roho viai. Subhani bwana. Watu wanaogopa, wanaanza kumogopa nani? Mzungu kuliko kumogopa Mungu. Jana nilikuwa hapa Simba hapa.
Naam.
Nikamwambia hivi, mtu ameona gari ya Bares imekuwa kwake.
Amna.
Oh, umeona gari ya Bares. Ndio Dar es Salaam nikaona gari hari hama la Bares. Ma akaanza kuunduka ha. Mimi nimeona gari ya Bares. Halafu mamento yingi huyu ambao kwamba sasa hivi amejifaharisha kwa ajili nini? Anajifaharisha ameona gari ya Bakhresa, halafu akaanza kujipendekeza kwa huyu aliona gari ya nani? Kajipendekeza na Bakhresa, hata wewe uipendekeza na muntu ina gari ya Bakhresa kupa kiliari huu. Kipendekeza na Bakhresa mwenevyo. Hauipendekeza na muntu ina gari ya Bakhresa evere haju. Hamna mamento na mento hapo. Wewe mzungu apime hivi aone kuna sayari inaitwa Mercury. Waanze kipendekeza na mzungu, oro mhoho. Mzungu antayene sayari ni ave ni achwe huu. Ipendekeza na mwenye sayari.
Naam.
Hata wewe ipendekeza na mtu yene gari ya Bakhresa sasa. Wewe
Allahu akbar.
leo umati Muhammad unajifaharisha kuvana majungu, kuvaa kizunguzungu bana, kula kizunguzungu na nini kizunguzungu bana, hii ndio tabia za hivi ndio kizunguzungu hivi. Sa majungu yaona Mercury, ile Mercury majungu yatengeneza huu. Badala ya umeona ile ndio ikuzidishie. Halafu ile inama nakatiza. Inama yakhsha Allah min ibadi alulama. Aya hii ni kipande cha aya baada ya mtiriko wa vitu Mwenyezi Mungu alikuongea masala nini? Mbingu, ardhi na kitu gani. Baadaye kule alipoongelea wa minal judi bidhu, sijui kitu gani, minal jibali ni anasema nini? Masala ya mvua yakaongelewa kwenye aya moja mrefu, masala ya mvua ikaongelewa masala ya nini?
Majabali, makitu gani ambao ndio elimu za sayansi za kitu gani zinazotolewa pale. Baadaye alipomaliza kuongelea masala ya mbingu, masala ya ardhi, masala ya mvua, masala ya majabali, akamalizia innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Maana yake we unakaa kusoma masala ya mbingu, we unakaa kusoma masala ya mvua inavyotengenezwa, we unasoma masala ya milima, research yako kwenye milima. Malizia ukisoma hivyo, elewa ubingo wangu mimi Mungu nilioumba hivyo, lafu niogope. Innama yakhsha Allah min ibadihi. So watoto wetu wanasoma shule, wanasoma chemistry, lafu yafuma hata asomi na mtaalamu anasema wewe bana, wewe si umekuwa umesoma kuliko wenzako, sasa hivi wewe unakula na kijiko, I eating by spoon. Na kula kijiko ni tofautiana na majito yajasoma. Wewe ndio umesoma ukawa mento zaidi. Umesoma ukawa mento. Kuna ustadhi mmoja alikuwa anasoma, alimwaga shekhe wake, aliaga shekhe wake, anaenda kusoma Saudia. Shekhe wangu bana, mimi nimepata nafasi kwenda Saudia. Ha, shekhe wangu niombe dua na nini? Yule shekhe kaangalia, subhanallah. Huyu akienda kusoma Saudia atarudi na Wahabi. Atakwenda kuwa mjinga. Anasema anta satadhhabu wa anta jahil basitun wa sataudu anta jahil murakkab. Wewe unaenda sasa hivi wewe ni mjinga basit, shuko ni jahil murakkab haka no wi. Ndakujua
Naam. Naam.
Umeelewa? Kuna kusoma mwingine, yani kuna mtu anasomea ujinga. Yani anazidi anakuwa doktori kwenye ujinga. Modo siri aje chongo darasa ringi rintalavia, eh? Lakini ndugu zangu, kusoma maulidi, kusoma mafiziksi, kusoma chemistry, kusoma kitu gani, ituzidishie hofu na Mwenyezi Mungu.
Naam, naam, naam.
Ituzidishie shauku na kuwa karibu na Mtume Muhammad. Sio kiyama hutojifaharisha na rais. Hakuna kule cha Magufuli wala Samia wala Samiu wala kitu gani. Kule sio kiyama ni Mtume Muhammad. Adamu wa man dunahu tahta liwai yawm alqiyama. Siku ya kiyama Adamu walio chini Adamu wote watakuwa chini ya bendera langu mimi Muhammad. Hakuna cha ufahari cha kuwa nani na Magufuli rais wangu wala Samia wala Trump wala Trump kitu gani? Hakuna, Mtume Muhammad. Bas tujifungamanisha na nani? Tujitahidi kuwa wafuasi wa mtume kiakhlaki. Hapa kuna wasomi, hapa kuna sio ni wasomi nao, hawa wanasomi, huku kuna wasomi, sio eh? Wanasema nini? Watabil marfu'i, watabil mansubi, watabil mahfudhi. Aliyofua kuna vitu vingine havinaga irabu, ni mpaka kule inapofuata kule.
Naam, naam.
Umeelewa? Ikiwa umefuata wewe ni nati ala almarfu'i, unakuwa na wewe nini? Ukiwa nati ala mansubi, ukiwa nati ala majruri au mahfudhi, mahfudh. Kuna marfu, kuna mansub, halafu kuna sema muelewe kidudi hata kama hawajaelewa wale wengine, basi sisi wasomi tuelewe. Anta tabi man? Anta tabi'u man? Sio kiyama kuna watu watakuwa marfu, kuna watu watakuwa mahfudh. Kuna watu watanyanyuliwa juu na waliowafuata walionyanyuliwa juu na wao watakuwa, na waliofuata waliowekwa chini na wao watakuwa chini. Wewe ni mfuasi wa nani? Wewe mama wa Kiislamu, wewe baba wa Kiislamu, mtoto wako ni mfuasi wa nani? Sio kiyama atakuwa wapi? Atakuwa nani? Kama ni tabi'u li marfu'i, nani marfu? Nani sio kiyama? Sababu kiyama idha waqat alwaqi'a laysa liwaqatiha kadhib khafidhatun. Kiyama kinatobia kwamba ni khafidhatun na ni rafi'a. Kiyama sio kiyama kitawanyanyua watu na kitawadhalilisha watu. Watadhalilishwa watu siku kiyama. Tunaoona ni wabora duniani watadhalilishwa siku kiyama. Kiyama ni khafidhatun rafi'a. Sio kiyama nani atakuwa juu? Wewe ni mfuasi wa nani? Ikiwa umemfuata Mtume Muhammad satakunu marfu lianna Muhammad yawm alqiyama marfu. Ukiwa wewe ni mahfudhu, kaona unamfuata ni mfuasi wa mahfudhu, mfuasi wa rais, mfuasi wa mchezaji mpira, sijui wa Yanga wa Simba. Sikia, tuulize swali moja tu. Yanga na Simba siwe kiyama itakuwa wapi?
Marfu mansub au mahfudh. Bano hoho wako vie bulos. Yanga na Simba siku hiyo hata nene na kadi ya Simba nena kadi ya Yanga. Nenda mfuasi damu kabisa, ni mtu anajifanya mimi mfuasi damu kabisa wa Yanga na Simba. Samahani, ana lwatire na lwatire mioyo ha. Na ile maira mpira da mashere nimeuchukua ili. Alafu mtu anasema mtume mtume. Ha upande manshaka marakib alfarasaini. Wa upande Yanga, upande mtume. Atose nini kwa mtume naenda mtume nani? Hakai. Moyo mudu Mwenyezi Mungu hajaumba fi jawfaini fi jawfi. Mwenyezi Mungu hajaumba kwenye nini? Kwenye kifua kimoja mioyo miwili. Moyo huo ukaenda Yanga na Simba, moyo huo ukaenda Mtume Muhammad. Wewe nani nakwambia bwana? Dhulumatu wa nuri vikusanyike sehemu moja? Hao. Min almustahili ay an tujma dhidani, adhidani la Eh?
Naam. Naam.
Adhidani la yajtamian. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ajalie. Samahani sana.
Naam.
Mzee Sheikh Rashid, samahani sana. Siku hiyo ngoso kamba mawaidha basi adambo. Meleke Mwenyezi Mungu atujalie. Nini? Tujitahidi mioyo yetu impende Mwenyezi Mungu na mtume. Lakini sangri sangri wala Yanga Simba moyo huu mudu matai kana ubwabu au bwana wewe. Ba mulafu zaru kuri tukalishe Mungu. Matai kana manani hapo hapo bwana wewe. Wapi wapi bwana wewe? Alafu huko unatoka baadaye huko alafu dono tuzirikishe zikirishate ma fi qalbi ghairullah nuru Muhammad sallallahu la ila munafiki mkubwa wewe. Ati ma fi qalbi ghairullah, hakuna moyo wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, nuru Muhammad na nuru ya Muhammad sala. Ati unasema hakuna moyo wangu moyoni mwangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Hayanga na yubigiri isimba na yubigiri wewe hada moko inafikia ma fi qalbi ghairullah nuru Muhammad. Acha unafiki. Asalamu alaykum warahmatullahi ta'ala.
Aswaliwe Bwana Mtume. Aswaliwe Bwana Mtume. Bwana, naomba utulivu. Kuna neno la wazungu ambalo kama mwalimu alivyosema, ukiongea maneno ya kizungu ndo utakuwa umeeleweka. Hili neno introduction. Mimi ni mzungu kidogo ambaye anatokea mapango kwenye mipango, watu wasioishiwa na mipango. Aswaliwe Bwana Mtume. Aswaliwe Bwana Mtume. Sasa basi, kabla hatujampa shekhe afanye taaliki kidogo.